Akitaka kubadilisha nyakati za mtu, kuna mahali huwa anamweka, na akimweka hapo ni kama anabadilisha nyakati zake. Adui anapotaka nyakati zake zipotee, kuna aina ya kifungo anakiachilia kwa huyo mtu. Kile kifungo kinamfunga kumzuia asiende kwenye mema, asitembee kwenye ustawi mpaka muda fulani unafika. Huyo mtu asipokutana na mkono wa Mungu wa kumfungua, anaweza akafa akiwa na mazingira hayo hayo. Na Mungu anapotaka kubadili nyakati, huwa anaenda kwenye kile kinachokushikilia, kinachozuia nyakati zako zisibadilike, alafu anadili nacho. Anadili na kifungo, anadili na mzigo, anadili na fimbo ya adui. Akishaziondoa nyakati zako ghafla zinabadilika, zinahama kutoka kwenye giza, unaanza kuona nuru ya ajabu. Huwezi kuona nuru ya Mungu wakati umefungwa. Unaona nuru ya Mungu baada ya kufunguliwa. Muda wote umefungwa, utaona giza, utaona vitu haviendi, utaona vitu vinakwama, utaona unashika fedha ni kama vile hazikai mikononi. Utaanza vitu lakini hutamaliza, utapanga lakini hutatenda. Kwa nini? Ulimwengu wa roho unakupinga.